Harmonize ameweza kubadilisha ile tattoo ambayo alichora pale mguuni kwake. Mnakumbuka alikuwa amemchora Kajala pamoja na Paula. Sasa hivi ameweka mlima wa Kilimanjaro.
Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro.
So ameibadilisha ile tattoo ambayo alikuwa amechora picha hii hapa ya Paula pamoja na mama yake. Na swali la kujiuliza hivi, kwa nini alimchora na Paula wakati alikuwa na date tu na mamake? Kwa nini alimchora na Paula? Mimi sijui bana, na sitaki kujua. Lakini Kajala naye alifutaga ile tattoo ya pale shingoni ambayo alikuwa ameandika H, ambapo ilikuwa inamaanisha ni Harmonize. And then kuna tattoo nyingine hii hapa alimchoraga Wema, lakini hajafuta hii ya Wema kwa sababu alishawahi kusema kwamba hatokaa afute hii tattoo. Sasa unajua kwa nini Harmonize ameamua kufuta kabisa hii tattoo ambayo alikuwa amemchora Kajala pamoja na Paula hapo mguuni? Well, basi leo mimi nitakusanua, make sure tu unaendelea kubaki na mimi hapo ili uweze kujua sababu hasa ambayo imemfanya Harmonize kuweza kuondosha kabisa hiyo tattoo. Dunia ina mengi bwana. Unaambia bwana Harmonize kwanza ni moja kati ya wanaume ambao mara nyingi akitaka jambo lake hashindwi. Mnaelewa? Ameona Diamond Platnumz anamletea vita kubwa sana katika biashara. Sasa yeye akaamua kumchapa kwa upande mwingine kwa kuhakikisha anamchukua dadake na kumteka na kumweka kwenye maya yake mpaka amerekodi naye ngoma. Sijui mnanielewa. Lakini vile vile katika swala zima hili la mahusiano ambalo limesababisha pia mpaka kuweza kufuta tattoo ya Kajala ni kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize hafungamani na mtu yoyote katika swala la mahusiano. Yaani hana ile wanaita nini, permanent relationship na mtu yoyote. Kwa hiyo unaambiwa Kajala sasa hivi kuna ile namna ambayo bado wanawasiliana na Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa sababu Harmonize hajastick moja kwa moja kwa Kajala, kwa hiyo ameamua kuondosha na ile tattoo, ikiwa inamaanisha kwamba hiyo ndo imetoka hiyo. Yaani haitakuja kajirejee tena. Na kama itajirejea basi itakuwa tena ni ya kupita, lakini hana tena mpango naye, that's why ameweza kufuta hiyo tattoo. Na vile vile kilichomfanya apate hiyo jeuri ni kutokana na hivi ambavyo unaona kwamba pisi yoyote anayoitaka basi lazima ataipata. Kwa sababu ingekuwa ni ngumu sana Harmonize kuweza kumpata Esma Platnumz kwa sababu ya bifu ambalo yuko nayo yeye la kibiashara na kakake Esma. Lakini ukiangalia amefight mpaka ameweza kumpata Esma Platnumz, so anaamini kwamba mademu hakuna yeyote ambaye atakayemsumbua. Kwa hiyo huyo Kajala naye asijione kwamba ndo keki sana. Kwa hiyo hajataka tena kuendelea kuweka bond na mtu ambaye ameshajiona keki tayari kwa upande wake mwenyewe. Kwa hiyo Kajala hana chake, Esma hana chake, Sishikiki hana chake, wote ni ile unapigiwa simu ukielewa basi mnakutana kwa siku hiyo, and then next time utajijua mwenyewe. Huyo ndo Konde.
In London, this is Konde Boy, straight from Konde Music, baby, Konde Gang for everybody. Yeah, man, I can't wait, man. Single boy with the friends, London, May 20. I'm bringing all my friends, all my East African friends, all my West African friends. It's gonna be party, man. 20.
For real, sijajua itakuwaje baina ya Esma Platnumz na Kajala, kwa sababu hii issue ya Esma imekaa kiukweli ukweli. Yaani inasemekana, inasadikika kwamba Esma ametoka na Harmonize, lakini ukifuatilia kiundani kabisa, ukiunganisha dots, unaweza ukagundua ama ukahisi kitu kama mbona kama ni ukweli fulani hivi hapa kinachoongelewa. Sasa kama Kajala tayari ameshaona kilicho happen hapo na ameshaona mbaya wake alikuwa ni Esma, maanake hii issue imetokea baada ya Harmonize na Kajala kuachana, ndipo Esma Platnumz akaingia hapo kati. Kwa hiyo Kajala na Esma huenda ikatokea bifu kubwa sana, na pengine lipo la chini chini, hatuwezi kuelewa kwa sababu Kajala mwenyewe bado anamuelewa Harmonize, lakini ndo atafanyaje? Umeona? So Harmonize anakwambia huwaga anatunga nyimbo kutokana na maisha yake. And this one ilikuwa ni kwa sababu ya Kajala, na ndio maana ametafuta mtu mwenye kalio kama Kajala, and then akatafuta pia mwenye mableach kichwani kama Kajala. Sasa hii inamaanisha ameshamalizana na Kajala. Vipi kuhusiana na Kajala na Esma? Watakuja kuelewana kweli? Tunajua wanakutana katika mitikasi zao, wanakutana kwenye event, watasalimiana, kwa sababu Kajala I hope wamemind sana Esma Platnumz kwa kumharibia mahusiano yake na Harmonize. Of course kutokuelewana kupo, kugombana kupo, lakini kuna ile mnatibuana and then kesho kesho kutwa mnapatana tena. Sasa kama kuna kidudu mtu kingine ambacho kinaingilia hapa kati wakati nyinyi mmetibuana, basi ndio inakuwa kwa heri mwalimu. Na hii ndio ambayo imemkuta Kajala. Hakutegemea kama Konde Boy anaweza kaondoka mazima, lakini sasa kutokana na hii situation ilivyo, kwamba ameyumba kidogo tu Esma akajiweka, basi kuna uwezekano mkubwa sana akamchukia Esma mazima, kutokana na kwamba ataona kwamba Esma ndio chanzo cha yeye kutemwa mazima. Sijui mnaelewa.
Zingatia pia sijasema kwamba Harmonize na Kajala wameachana mazima. No. Kutemwa mazima na kuzungumzia hapa ni kule ambapo mtu hana future na wewe tena, lakini bado mtapigiana simu, mtameet, mtaenda hotel, mtafanya hivi, mtafanya vile, lakini unajua kabisa kwamba hapo huna chako.
On us. 10 toes down, my bitches cutting up. Fuck with us. Pretty bitch.
Lakini pamoja na yote ambayo yamehappen, Kajala bado anaendelea na life yake, ame move on, lakini akirudishwa nyuma anarudi pia, kwa sababu imesemekana pia juzi wamekutana na Harmonize tena. Yaani hey, Hamo jamani, Hamo. Awe kiboko mzee baba, wewe hatukuwezi kwa kweli. Kwa umri ambao tayari amefikia Kajala sasa hivi, watu wengi wanaamini ama watu wengi tunaamini kwamba tungemuona Kajala sasa hivi akiwa ni mama wa housewife ama mama ni anayejiheshimu, yuko zake amechill, anaangalia maisha yake ya baada ya uzee, kwa sababu hapa anapoenda anakaribia kuuacha ujana. Sasa hivi miaka almost 40 inamaanisha kwamba anauacha ujana na anaingia katika uzee very soon. Lakini tofauti na tunachokiona kwenye mitandao, tunaona vitu vya tofauti. Tunamwona Kajala akienjoy zake life ya sasa hivi. Ehe, sasa tusijaji sana kwa sababu hatujui bana, huwezi jua labda mtu ana invest yuko na migorofa yake, we never know. Tusubiri tuone finali uzeeni. Lakini watu wengi wamekuwa wakicomment katika picha na video za Kajala wakimshauri na kumtaka Kajala achane na mambo ya ujana, kudate na huyu, kudate na huyu, na date na watoto wanakuzingua. Ni heri ukatafuta zako babu lako moja likakuweka huko mjini ukatulia zako kuliko hii kurukaruka wakati umri unazidi kwenda. Itafika wakati tayari uso utajikunja, utakosa tena soko. Hata uoge vipi ukirudi sokoni hamna soko. Kwa mpaka sasa hivi unaambiwa Paula na Kajala bado wanaendelea tu kuwasiliana na Harmonize, lakini yale mahusiano ya ki future future ndio ambayo yamekatwa mazima kutokana na Harmonize kujichanganya pakati, mara Esma, mara Sishikiki, mara sijui Feza Kesi, and then hakuna kitu ambacho kinakuja kuhappen. Na sasa hivi ameamua kuwa single again, amekuwa single mazima, hataki kusikia habari za mahusiano, hataki kusikia habari za wanawake, kwa sababu ameshaona kwamba hizi mambo bana zina wenyewe. Yeye sasa hivi acha tulizane zake kwanza, afanye mambo yake mengine, and then akishakuwa tayari kwa ajili ya kuoa ataoa, kwa sababu hata hivyo Harmonize bado mtoto mdogo sana, miaka 29. Amezaliwa mwaka 1994 wakati Kajala ana miaka 39, 10 years apart. Kwa hiyo Kajala ashaona vingi, ashafanya vitu vingi sana ambavyo Harmonize bado hajavifanya, na huenda hivyo ndio vikawa vimewatenganisha, kwa sababu Harmonize anataka kufanya hiki and then Kajala anataka kufanya hiki kutokana na umri wake. Hata kama uta pretend kwamba wewe bado ni msichana, bado mdogo, lakini inafika wakati unarudi nyuma na kuona mbona kama age yangu ishaenda sana, eh? I'm not a kid anymore. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi nataka kufikiria zaidi future, wakati huo Harmonize anafikiria zaidi kula bata, kutoka kwenda club, kuishi maisha ya ujana, ile umalize vizuri ujana kama ambavyo wewe ambaye una miaka yako 40 hapo ulishaumalizaga ujana wako. So hapo ndipo inapotokea sintofahamu, and then unaona mtu haeleweki, mara leo yuko na Esma, kesho anamtaka mwanao, kesho yuko na Sishikiki, mara Feza Kesi, utaona mapicha picha ya kila rangi. So guys, mimi sina la ziada, make sure tunaendelea kubaki na mimi kwa kusubscribe. Bye bye.